Anjella ni msanii ambaye alijiunga Konde Gang pakiwa na issues nyingi sana zilizozungumzwa kuhusu yeye. Alikuwa na matatizo ya afya, alikuwa anahitaji matibabu kwenye mguu wake mmoja. At the same time alikuwa anahitaji kutoka kama msanii wa Bongo Flava kwa sababu alionekana kwamba ana kipaji na ni sababu ya yeye kusajiliwa of course na lebo ya muziki ya Konde Gang ya Harmonize. Akaanza kutoa rekodi zake na rekodi zikafanya vizuri and she got a lot of support kutoka kwa watu ambao walikuwa wanataka wamsapoti kama msanii, lakini pia apewe msaada na lebo, na ni msaada of course wa afya. Tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, baadaye tukaanza kusikia mambo mengi sana kuhusiana na afya yake. Palikuwa pana rumors kwamba yes, alishawahi kupelekwa hospitalini na kuna baadhi ya checkups ambazo alifanyiwa, lakini labda hakupata yale matibabu kamili ambayo alikuwa anahitaji. So baada ya story kuibuka kwamba Konde Gang ilikuwa inapunguza wasanii ambao walikuwa wanasimamiwa na lebo hiyo, palikuwa pana story kwamba yes, ndio labda hao wasanii wako tayari kuanza kufanya kazi as solo artist. Je, Anjella amesha timiziwa yale ambayo alihaidiwa wakati anasajiliwa kwenye lebo hiyo? So majibu yalikuwa ni ndio, mengine yalikuwa ni hapana. Na mpaka sasa hivi kwa upande kusema wa Konde Gang kuhusiana na issue ya matibabu ya Anjella, hatujasikia kauli official kutoka Konde Gang, lakini pia hatujasikia kauli official kutoka kwa Anjella. Baadhi tu ya rumors ambazo tunazisikia na sauti ambazo zimevuja, akiwa anazungumza na mtu fulani, akawa anazungumza na mtu fulani, lakini hatujamuona yeye mbele ya mic akifanya press conference na kuzungumza kitu gani ambacho kilipelekea yeye kuondoka Konde Gang au kutolewa au kuchujwa nje ya lebo ya Harmonize, na je, amepatiwa matibabu na matibabu amepatiwa kwa level gani mpaka sasa. Last time nimesikia chochote kuhusiana na Anjella, nilimwona akiwa Basata, alikuwa anaingia kwenye gari baada ya kufika pale Basata ili kufanya mazungumzo na upande wa pili ambao ni Konde Gang, lakini upande huo haukujitokeza siku hiyo Basata, so mkutano haukufanyika, so akawa anaondoka. Hiyo ndio mara ya mwisho mimi niliona clip yoyote ya Anjella. But this time kupitia interview aliyofanyiwa Baba Levo, ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana kuhusiana na masuala ya muziki na wasanii wakubwa na labels kubwa Tanzania, alisema kwamba yeye anataka Anjella asaidiwe na Diamond Platnumz. So basically anaona kwamba anajua Diamond tayari ameshasikia hizi story kwamba labda kwa moja ama nyingine Anjella ameshawahi kujiunga Konde Gang na sasa hivi hayupo tena kwenye lebo hiyo, na wapo kwenye mazungumzo ya kumalizana na Harmonize vizuri kwa amani chini ya Basata, na labda Diamond atakuwa yuko tayari kumsaidia. But anachokizungumza Baba Levo kwenye kauli yake hiyo ni kwamba anaamini kwamba Diamond atamsaidia Anjella jinsi ambavyo yeye anamjua Diamond, na alisema kwamba usiku huo akikutana uso kwa uso na Diamond ni kitu ambacho atazungumza naye ili kuona kama je, Simba ataweza kutoa msaada wowote kwa Anjella, na msaada ambao anauzungumzia Baba Levo sio msaada wa kimziki, kwa sababu tayari Anjella ameshatoka kimziki. Anazungumzia msaada wa kiafya, right?
Yote inawezekana kwa sababu pia record label kama WCB Wasafi bado ina nafasi pia ya kuendelea kuwashika mkono vijana wenye vipaji vikubwa ili waweze kufika mbali zaidi. So yote mawili yanaweza yakatokea, lakini mi naamini msaada wa kiafya unaweza ukatangulia, alafu mambo mengine yakafuatia, kwa sababu ndio swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana huku kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Naamini kama record label yake ingekuwa imelitimiza hilo, basi hata haya account za Instagram na mengine yasingekuwa makubwa, kwa sababu account ni kitu ambacho unaweza ukafungua ukaanza na ukafika pale ambapo unataka kufika.
Na hata kama Anjella atapewa msaada na lebo nyingine yoyote au na mtu yoyote ambaye hahusiki kabisa na masuala ya burudani, mimi ningependa uwe ni msaada wa kiafya, lakini bila kuwa na maneno ya kwamba mtu fulani alishindwa, mimi nimeweza. Umeshanielewa eh? Labda alitolewa sehemu fulani kwa jambo fulani, wasimponde Harmonize kwa sababu Harmonize ame play part yake sana. Umeshanielewa eh? Kwa namna moja ama nyingine kuna nguvu kubwa ambayo ameiweka, kuna dedication kubwa ambayo ameiweka. Yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kumuona Anjella akiwa akihitaji tatizo na akaweza kumsaidia kisanii na pia kiafya. Kwa namna moja ama nyingine tayari wameshawahi kufanya baadhi ya checkups kwa sababu tulikuwa tunasikia kwamba wamefanya. Umeshanielewa? So tayari Harmonize amesha play part yake. Ndio maana alivyosema one time kwamba jamani, watu wengine waendelee pia kumsaidia, he wasn't wrong. Umeshanielewa? Yes.
Yo, lakini kuna utekelezaji ambao alipaswa kuufanya kwenye kipindi hicho kama management au kama mtu ambaye alizungumza hicho ambacho alikizungumza. Kwa hiyo angefanya hata kidogo. Mimi naamini Binadamu wangeliacha hivi kama lilivyo, lakini
Na ukiangalia comments kuhusiana na hii issue,
mashabiki wengine ni waelewa, wengine sio waelewa.
kuna shabiki ambao anasema hicho kidogo ambacho mnakisema akifanya ameshakifanya.
Yeah.
Mlikuwa wapi wakati Anjella anahitaji msaada mara ya kwanza? Hamkuwepo. So this time amefanya Harmonize his part. Nyie mnakuja kukosoa, yani mnakosoa jambo dogo ambalo limetokea bila kukumbuka yale yote makubwa ambayo alianza kuyafanya kwenye zile hatua za kwanza. So mashabiki of course sometimes wanakuwa wanabishana kwenye hizi comments, na sisi tunakuwa tunapitia hizi comments kupata mitazamo yenu, which is kitu cha muhimu sana. Ba mwisho wa siku is lengo ni nini? Lengo ni Anjella apate msaada.
Yeah, sure.
Nimeongea na Diamond aone namna ya kuweza kumsaidia Anjella. Anjella hakuwahi kumtukana Diamond. Anjella hakuwahi kumsema maneno mabaya Diamond. Anjella ameishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na mimi nawaambieni, mimi nawaahidi hapa kwenye kamera, nawaambieni ninavyomjua Diamond lazima atamsaidia Anjella. Lazima. Lazima. Na leo kwenye show hii ya Mbosso ndamsisitiza Diamond amsaidie Anjella, amtoe kwenye mazingira magumu, Anjella apate riziki aendelee. Labda kama Anjella mwenyewe.